Najua kusema amina.
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, Tumepewa mtoto mwanamume,
Ndio. Tumepewa mtoto mwanamume
na uweza wa kifalme utakuwa begani
na uweza wa kifalme utakuwa begani mwa Yesu.
Naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu,
Na jina lake, angalia majina yake, na jina lake ataitwa Mshauri wa Ajabu, kwa sababu hafanani na ushauri wa babako na ushauri wa mama yako na ushauri wa ndugu yako na ushauri wowote mwingine.
Amen.
Ushauri wake ni wa ajabu.
Amen.
Ushauri wake unatisha, una nguvu.
Amen. Amen.
Twende mama.
Mungu mwenye nguvu,
Mungu mwenye nguvu. Nani anasema Yesu sio Mungu? Eh?
Baba wa milele,
Baba wa milele,
Mfalme wa amani.
Mfalme wa amani. Na ukiwa naye lazima amani iwepo ndani yako. Mungu akubariki mama, Mungu akubariki sana. Haleluya. Tuko pamoja kanisa la Mungu. Mfalme pitia, hata kama unapitia changamoto za aina gani, Yesu, amani, amani ya Kristo inaamua moyoni mwako. Haleluya. Na kusherekea kwa kuzaliwa kwake Yesu, usije ukawa kwenye suti, kwenye kula, kwenye kunywa, azaliwe moyoni mwako. Na ndio maana neno linasisitiza kwamba, kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini mimi nasema kwa ajili yangu mtoto amezaliwa. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu sifa zake zinaanza kede nyingi tu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Na ukishampata huyo aliyezaliwa, hata kama unapitia changamoto za aina gani, maana changamoto zinatofautiana tofautiana. Unakuta mwingine changamoto yake labda ugonjwa, mwingine njaa, mwingine uchumi, mwingine hivi na hivi. Haleluya! Lakini Yesu akisha kuja juu yako, amani inatawala.
Amen.
Na ukisha kuwa na amani, hutakosa pakula.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.